Ambacho kinamfanya mtu awe mtoto wa Mungu. Soma hapo kwanza.
Yohana 1:13 inasema 12.
Ehe. Anzia 12 mpaka 13.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu,
Waliozaliwa si kwa damu.
wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Wow. Maandiko yamejieleza wazi. Nataka twende hatua kwa hatua pale. Unafanyikaje sasa kuwa mtoto wa Mungu? Siku za usoni tutaangalia faida za kuwa mtoto wa Mungu. Faida. Una haki gani ukiwa mtoto wa Mungu? Ngoja twende moja kwa moja.
Kutoka 12:13.
Yohana 3:3 hadi 7.
Yohana 3 hadi 7.
Yohana 3:3 hadi 7.
Nayo inasema Yohana 3 mstari wa 3 mpaka wa 7 inasema, Yesu akajibu akawaambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Naam.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba kaa, twende kwa utaratibu. Hata ukisoma ukikaa sawa, hamna shida. Nataka twende kwa utaratibu sasa. Siku ya kwanza tuliangalia unaokokaje. Tulisema ni kwa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ngoja nirudie kidogo pale ili ieleweke, na tofauti na hiki nitakachokiongea leo. Vyote vinafanana fanana, lakini kuna tofauti. Kumpokea Yesu kuna tofautiana. Unaweza ukampokea Yesu kama nabii.
Amen.
Unaweza ukampokea Yesu kama mwalimu.
Amen.
Unaweza ukampokea Yesu kama mtu mkuu duniani, mkubwa duniani.
Amen. Amina. Amina.
Pia unaweza Waume zao. Hapo mwanzo mwanaume ndo bwana wa mume wake, wa mke wake. Kila kitu anachotaka mkewe, mume wake anatakiwa ampatie.
Amen.
Uongo kweli?
Amen.
Achana na hizi za sasa hivi, ni sawa, kila mtu anafanya kazi. Hata kama kila mtu anafanya kazi sasa hivi, lakini vitu vingi anayesimamia familia ni baba. Uongo kweli?
Amina.
Ni baba ndiye anayesimamia. Hata mama akifanya shughuli zake zingine, pesa yake kuna namna anaweza akatumia, hucontrol pesa yake. Uhitaji ni mwanaume mpumbavu tena mzembe ambaye anategemea pesa ya mmewe, ya mkewe ndo aishi. Ni mwanaume aliyefilisika mawazo, aliyefilisika akili, aliyefilisika ubavu na ajitambue yeye ni nani. Na ukifanya hivyo utatawaliwa, mkeo ndo atakuwa bwana wako. Kinachompa mtu ubwana ni nini? Ni kumiliki. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo Bwana tunaposema Yesu ni Bwana, Yesu anatutawala. Yaani Yesu ni mume.
Amen.
Mume wetu.
Amina.
Ana supply kila kitu kuhusu maisha yetu.
Amina.
Yesu tunasema ni Bwana, anaakti kama baba. Baba kazi yake ni kusema. Unajua ukiwa bwana ni bwana wa wote. Unaelewa maana ya bwana? Wewe ni bwana mmiliki wa wote. Yaani familia yako yote unaimiliki, awe mtoto awe mke, vyote. Kwa baba huyu anasimama kama baba, anasimama kama mume. Ndio maana maandiko yanasema Bwana Yesu ni mume wa wajane, ni baba wa yatima. Huyo huyo ni mume wa wajane, ni baba wa yatima. Familia hii moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana anamiliki na kutawala. Kwa ukipokea Yesu kama Bwana, inamaanisha unajikabidhisha katika familia ya Mungu. Unajikabidhisha katika familia ya huyo baba yako au familia ya mmeo. Na huna maamuzi yako wewe mwenyewe, yeye mwenyewe ndio anakucontrol wewe, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki kwa ajili ya faida yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mwanaume anaweza kumkataza mke wake akitaka kufanya maendeleo? Ni mjinga tu ndio anaweza kufanya hivyo. Lakini kama mkewe anataka kufanya maendeleo, mume wake anamruhusu fanya, kwa sababu ni faida ya ufalme wake. Maendeleo ya mkewe ni faida kwake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maendeleo ya watoto wako ni faida kwako. Watoto wako wakiparara, nikupe mfano mzuri. Nani anachekwa?
Mzazi.
Mkewe akiparara,
Mume wako.
kaambia huyu hana mume kabisa, hana mume. Hata kama anafanya kazi ya mabilioni, ila atakayesemwa ni mumewe, kwa sababu hajachukua nafasi yake kisawasawa. Kwa unapofanyika mtoto, unapofanyika Yesu anapofanyika Bwana, anakucontrol katika kila kitu.
Amen.
Lakini sasa hivi wengi wako makanisani. Wako makanisani, kazi yao kupaka mafuta ya upako. Wengi wako makanisani, kila kongamano wapo. Wengi wako makanisani kuhudhuria vipindi vya maombi, lakini Yesu sio Bwana wao.
Amen.
Sio Bwana. Yesu kuwa Bwana wako inamaanisha umeshaokoka.
Amen.
Na kuna tabia zinaanza kuonekana unapompa Yesu maisha yako. Tabia automatically zinaanza kuingia kwenye maisha ya huyo mtu aliyefanyika Bwana, ambaye amempa Yesu maisha yake na Yesu akafanyika kuwa Bwana wa maisha yake. Jambo la pili, hapo kwenye Bwana ningeweza kuongea zaidi kwa sababu yapo mengi sana. Ila nataka tuingie upande wa pili. Ni Bwana na Mwokozi.
Amen.
Kwa nini asiwe Bwana tu? Haitoshi. Haitoshi.
Hakimsaidii mtu. Manabii wangapi wamekufa wamekusaidia? Mtume Yohana alikusaidia? Katika kifo chake kilikusaidia nini? Mtume Petro kifo chake kilikusaidia nini? Hakuna kitu kilikusaidia. Na mitume wote, manabii wote walikufa kifo chao wao wenyewe kwa faida yao. Hawakutufia sisi. Ila mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo alikufa msalabani ili mimi na wewe tukimpokea tupate wokovu. Wokovu ni neno ambalo limetokana na kuokolewa. Kuokolewa ina maana kuna mwokozi. Kuokolewa, aliyekutoa kwenye hiyo shida ndio mwokozi wako. Na ndio maana sisi tunamweka Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunapokubali vile, tunaingia katika familia ya Mungu, tunakuwa watoto wa Mungu. Alituokoa na nini? Alituokoa na nini? Alitutoa mautini na kuingia uzimani. Alitutoa mautini na kutuingiza wapi? Uzimani. Kwa namna gani? Sisi sote tulitakiwa kufa, kwa sababu maandiko yanasema Rumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa kila mtu anayetenda dhambi alitakiwa afe. Kila mtu tulitakiwa tufe, tuingie mautini, na tulikuwa tunahesabika tayari tushakufa, kwa sababu hapo mwanzo hakukuwepo Mwokozi. Tukaishi hivyo miaka mingi mpaka Yesu Kristo alipoamua, Mungu aliposema katika Yohana 3:16, kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini?
Wa milele.
Asipotee. Kupotea wapi? Kuelekea mautini. Kwa wote sisi tulitakiwa tufe, lakini mtu mmoja akafa kwa niaba yetu.
Amen.
Kwa kule kufa kwa niaba yetu ina maana alituokoa sisi tusife. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.